Ndugu wa Kristo, na wasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, Jumapili itwayo Jumapili ya Mitende. Tuombe ili tupate neno la Mungu mchana huu wa leo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakupenda na kukuheshimu kwa yale makuu ambayo unatenda katika maisha yetu. Sasa Mungu wetu, karibu kapate kusema nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu neno lako mchana huu wa leo. Neno lako litutie moyo, kutushauri na kutuelekeza. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ikiwa ni Jumapili iitwayo Jumapili ya Mitende, ujumbe wetu tutaupata katika Injili alivyokatibu Marko katika sura ya 11 fungu la kwanza hadi la 10. Ujumbe wetu, nataka nimuone Yesu. Nataka nimuone Yesu. Wapenzi, leo ni Jumapili iitwayo Jumapili ya Mitende au Palm Sunday. Ni Jumapili ya kusherehekea na kumenzi Yesu Kristo kwa safari yake ya ushindi kuingia Yerusalemu. Ni siku itanguliayo juma nzima la majonzi kuelekea kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Ndiyo, tunapofikiri na kuangazia sana sherehe na msimu huu wa Pasaka, ujumbe wetu tunasema nataka nimuone Yesu. Hili linaweza kuwa tamko la mtu kibinafsi akasema nataka nimuone Yesu. Ndiyo, walikuwa njiani wengi wakitaka kumuona, walijaa katika sherehe hii na kuendelea kuona kuwa Yesu ataikamilisha safari yake namna gani anavyoingia Yerusalemu. Siku hii ya leo, ndugu wapenzi, tunakubaliana na safari iliyofanywa na Wakristo wa kwanza katika Pasaka ya kwanza ya Yesu alivyoingia Yerusalemu na baadaye kuikamilisha kazi yake katika mlima wa Golgotha na baadaye ufufuo wake katika siku ya tatu. Kwanza tutamwona Yesu kwa chaguo la kukubali kutumwa naye. Tunapoangazia fungu la kwanza kuendelea, Biblia inasema ya kwamba akawatuma wanafunzi akawaambia, enendeni kwa kijiji kinachowakabili, nanyi mtamkuta mwana punda, mfungueni mumlete. Mtu akiwaulizeni, mwambieni Bwana ana haja naye. Ndiyo, tunaona wapenzi hawa wakikubali kutumwa naye. Nataka niulize swali, je, upo tayari kutumwa na Bwana? Kuna utume ambao Mungu anakutuma msimu huu. Twatumwa kusimama na kazi yake, twatumwa kusimama na uongozi wa kanisa la Mungu, twatumwa kuujenga mwili wa Kristo, twatumwa kufikiria wenye uhitaji, twatumwa kutekeleza miradi. Lazima uangalie na ufikiri, je, Bwana ananituma kufanya nini? Ni msimu mzuri wa kusema nataka nimuone Yesu kwanza kwa chaguo la kukubali kutumwa kama watumwa wale waliotumwa hata kumleta mwana punda. Utayari ni muhimu kwa utume wetu. Lazima tukubali, twende na tutekeleze. Ndugu zangu, ni sasa na leo. Nataka nimuone Yesu. Pili, nataka nimuone Yesu kwa chaguo la kufuata maagizo. Na fungu la 6 tukisoma hapo linasema hivi: wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Chaguo la kufuata maagizo. Wakasema kama Yesu alivyoagiza. Ndugu zangu, imetupasa kufuata maagizo wakati wote. Maisha yamejaa maagizo. Kiingereza wanasema life is instructional. Fuata maagizo kazini, utapanda cheo. Ndiyo, fuata maagizo kanisani, baraka ni tele. Fuata maagizo ya kibibilia kama vile amri 10, baraka zitaambatana nawe. Ndugu zangu, ni kibibilia kufuata maagizo. Ni ungwana na utu kufuata maagizo. Ni heshima na ustaarabu kufuata maagizo. Ni ukomavu na matarajio kufuata maagizo. Hairudishi umri wako nyuma wala kukushusha hadhi, huongeza neema ya Mwenyezi Mungu. Nataka nimuone Yesu. Tatu, nataka nimuone Yesu kwa chaguo la kukubali wokovu wa Yesu katika maisha yangu. Fungu la 9 na 10 wanasema Hosana mwana wa Daudi. Maana yake Okoa sasa, save now. Kubali kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako na kuwa hili lahitajika kwa kila mmoja wetu siku ya leo na msimu kama huu. Ni lazima kukubali kuwa akili yetu ipone msimu kama huu ili tuweze kufikiri vyema na tuweze kupanga vizuri kwetu maishani na kwa wanaotuzunguka. Ni lazima tukubali mioyo yetu ipone msimu kama huu. Tusibebe mizigo isiyo na lazima kama vile chuki, kutosamehe, wizi, ushirikina na mengineyo. Lazima pia tukubali miguu yetu ipone, twende kama atakavyo Mungu. Tukubali macho yetu yapone, tuone kama vile Mungu anatuelekeza na macho yetu yaweze kutiwa nuru. Ni lazima tupokee na kukubali kazi ya Yesu, kazi ya msamaha aliyokuja kufanya kwa ajili yetu. Nataka nimuone Yesu. Ndugu wapenzi, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunapoungana na Wakristo wengine kote duniani katika msimu huu wa Pasaka, tunapokubaliana na kusema kwa pamoja kuwa nataka nimuone Yesu, kwa chaguo la kukubali kutumwa naye, kwa chaguo la kukubali kufuata maagizo na kwa chaguo la kukubali wokovu ambao Kristo ameuleta kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Wewe unatujali, unatupenda. Ndio maana Bwana unatupa nafasi ya kipekee ya kutafakari neno lako. Tuomba neno lako liwe mbegu njema la kuendelea kutafakari msimu huu wa Pasaka kwa utukufu wa jina lako. Tubariki sote, tunaomba kwa imani na kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.